Imando riarabakosinda. Yebekoshanda riarabakosinda. Yemendo. Yamando riarabakosinda. Rikataria rababo. Yemendo riarabakosinda. If you can speak in tongues, please. Kama unaweza kunena kwa lugha, kama unaweza kuimba katika roho, endelea wakati huu. Roho wa Bwana yupo katikati wetu. Just worship him. Just give him praise. He is worthy of your praise. He is worthy of your adoration. Yes, adore him. Give him praise. Rikatoria rabakosinda. Remendoria rabakanda. Yemendoria rabakosinda. Yakanda na ramayanda. Enterebekonsina ramayanda. Irremendoria rababo. Ariamando narimakasanda. Remendo rababo. Rekensenterebeka. Mayanda riarababo. Oriamanda naramakasanda. Remendo riarababo. Yakanda naramayanda. Rekonsenterebeka. Yekotaria rababo. Andarabakama ilabo. Yababo sakanda naramayanda. Rikataria rababo. Oriamanta naramakosinda. Yakataria rababo. Ariamando. Mwadhimishe Mungu kwa kinywa chako. Usikae kimya. Mpe heshima. Mpe heshima yake. Mwadhimishe Bwana. Rikataria ramayanda. Enderebekombakosinda. Yakandonarimayanda. Yeterebekosinda. Yakantana ramakosinda. Yakataria rababo. Oriamando narimakasanda. Yakanda naramayanda. Mungu wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, usiye na mwanzo wala mwisho, ambaye ufahamu wako hautafutikani na upendo wako hauna mfano, uweza wako na mamlaka yako hayana kipimo. Mungu wa uweza, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakiri na kuungama tena kwamba wewe ndiye Mungu peke yako katika maisha yetu. Chukua nafasi yako maishani mwetu. Twakuabudu Mungu uliye hai, twakuabudu Mungu wa mbingu na nchi, twakuabudu uliyetuumba, uliyetuweka kwa kusudi lako maalum. Baba, tunasema asante kwa yote unayotenda maishani mwetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Watu wote na tuseme amen.
Amen.
Watu wote na tuseme amen. Asanteni sana praise and worship. You did a great job. Thank you very much. Jamani, piga makofi kwa ajili ya watu wa praise, kwa ajili ya kwaya. Wamefanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa kujiunga bado upo wazi. Unasikia unao wito wa kumsifu Mungu pamoja na praise and worship team yetu, karibu. Unaona una wito wa kuimba katika kwaya yetu mojawapo, kwaya ya wanawake, kwaya ya watoto, kwaya ya kanisa. Karibu, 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 milango iko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni wasalimu kwa jina la Bwana. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua mlikuwa wapi, tulitangaza semina jamani. Najua majukumu ni mengi na tumekuwa, lakini kwa kweli na semina nzuri sana toka siku ya Ijumaa. Mimi mwenyewe ninafurahia mafundisho yanayotoka kwa sababu Haifundishwi hivi kawaida. Ni Mungu anataka tumjue zaidi. Unajua vitu hivi unaweza usielewe sana. Kwa nini Mungu anataka tuwe katika kipindi cha kuja kujifunza? Una majukumu yako ndio, lakini kama unaweza kuachilia, ni dakika chache tu. Ukweli ninavyoanza kufundisha natumia kama dakika 45 au dakika 50. Ijumaa nilitumia dakika 50, jana nimetumia dakika 45. Kwa hiyo shughuli zako haziwezi kuharibika, na kwa sababu ni kipindi cha sikukuu, wewe njoo shiriki, halafu rudi kafungue duka lako, endelea. Sasa hivi mpaka saa 3 saa 4 Dodoma hii unaendelea kuuza, hamna shida, we njoo. Wala ambao mmebanwa ofisini, weka urafiki na bosi wako, mwambie natoka kidogo nitarudi, ili uje usikie ujumbe huu. Na wale waliofika, kwa kweli si tu kwamba walisikia neno, lakini pia mkono wa Mungu uliwagusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukipata nafasi tuwaweza kusikia shuhuda. Ujumbe wetu mkuu katika semina yetu, hata kwenye ibada hii tutapata kwa sehemu ujumbe wetu wa semina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu mkuu katika semina yetu unasema Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi, ambaye ni Kristo, tena ni Bwana. Kwa maana hiyo tuna lengo la kuexplore who is Jesus Christ, the Savior, the Messiah, and the Lord. We're going deep into the Word to explore those three things. Kwa sababu uzima wetu upo katika kumjua Yesu Kristo. Wakujue wewe Mungu wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Wewe Mungu wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Ndipo Biblia imesema kwa maneno ya Yesu mwenyewe, huo ndio uzima wa milele. Na uzima wa milele una answer. That eternal life answers in our lives, hata katika mambo yetu ya kawaida, not only in the life to come. Si tu katika yale maisha yajayo, that answers even in our day-to-day life. You will see it expressing itself in your business, in your marriage, in your academics, in your profession, in your ministry, and all other endeavors of your life. That is eternal life. Kwa hiyo unavyomjua Yesu Kristo, lazima maisha yako haya ya kawaida will never be the same. Yes, will never be the same. So make sure you come. Praise the Lord. Tusome tena. Wale waliokuwa wanafika, nimeassign tusome Luka sura ya pili nzima, kwa sababu tutakayokuwa tukiyazungumza ni Luka sura ya pili yote. Lakini leo tusome kuanzia mstari wa 8, tutaishia mstari wa 14. Pengine tutaruka tusome sehemu zingine chache, alafu tusikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nchi ile ile, katika nchi ile ile, yaani ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, alikozaliwa wapi? Bethlehem. Katika nchi ile ile Bethlehem. Kumbuka, Bethlehem is two words.
Bethel and Ehem. Bethel is house. Ehem is bread. The house of bread. Alizaliwa Yesu Bethlehem, nyumba ya mikate. Yeye mwenyewe akiwa ni mkate utokao juu kwa ajili ya wanadamu ambao wanatakiwa wamle ili wawe vile Mungu alivyotaka wawe. If you go into the word, utaelewa wanadamu tulikuwa tumeharibika akili zetu, according to Ephesians chapter 4, ukianza na mstari wa 17 na kuendelea, utaona vile mwanadamu alikuwa ameharibika. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 pia mpaka wa 30, utaona vile ambavyo mwanadamu alikuwa ameharibika. No wonder John the Baptist aliwa-address wanadamu kama uzao wa nyoka, kama nyoka wenyewe. No wonder Yesu Kristo aliaddress baadhi ya wanadamu ni mbweha. Aliaddress baadhi ya wanadamu ni mbweha. Mtume Paulo naye hakuwa nyuma, wako watu aliowaita mbwa. Wanadamu katika anguko hawakuwa kwenye maendeleo. They didn't progress, but they regressed. Yaani badala ya kuendelea walikuwa na kwenda nyuma. Badala ya kuendelea kama maendeleo ndio hivi, wao walikuwa wanarudi nyuma. Kutoka kwenye sura na mfano wa Mungu walivyoumbwa, wenye utukufu kama wa Mungu. Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Adamu wa kwanza aliitwa mwana wa Mungu na alipewa dunia kuimiliki na kuitawala kama Mungu mwenyewe. Maana yake kwa mamlaka kukasimiwa, under a delegated authority, Adam was reigning on earth as God. Lakini anguko lilimshusha mwanadamu mpaka akawa kama mnyama, as an animal. Ninafanana na hiyo story ya mwana mpotevu ambaye alitoka kwa baba akaenda nchi ya mbali. Hiyo ndio story ya wanadamu wote. Tulitoka kwa baba tukaenda nchi ya mbali, tukaenda kutumia tulivyopewa na baba kwa mambo yetu wenyewe, lakini katika kumtimiliza makusudi ya adui yetu, katika kutimiliza makusudi ya adui wa Mungu. Tulidhani tunajifurahisha nafsi zetu, lakini kumbe tunatekeleza makusudio ya asiyetupenda. Wakati mlevi analewa, huwa anadhani anajifurahisha, kumbe anatimiliza makusudi ya adui wa Mungu na makusudi ya adui yake yeye mwenyewe. Wakati kahaba anafanya ukahaba na mtu yeyote anafanya mambo ya umalaya, anadhani anajifurahisha, anajiridhisha, anajipa raha, kumbe huwa katika kutekeleza makusudio ya asiyetupenda, makusudio ya adui wa Mungu, makusudio ya adui yetu. Kwa hiyo tunajikuta tunazidi kuharibikiwa. Tunaharibikiwa katika roho, tunaharibikiwa katika nafsi, tunaharibikiwa katika mwili pia. Unaona, magonjwa yote hayo ni matokeo ya dhambi. Unaona, shida mbalimbali ambazo wanadamu wanazo ni matokeo ya dhambi. Unaweza ukafanya kazi yako na ukafanikiwa, lakini katika siku moja tu ukaharibikiwa, kwa sababu kuna mtu mwingine anayetimiliza makusudi ya adui, akaja kuiba vitu vyako, akaja kuchoma labda nyumba yako, akaja labda kusema maneno ya ajabu kwa mkeo, kwa mmeo, akaharibu. Laweza likatokea jambo la kawaida tu ambalo lingeweza kusameheka, ambalo lingeweza kuwekwa kinamna fulani, lakini kwa sababu mioyo ya watu imebadilika, imekuwa sio ya mwanadamu yule mwenye mfano na sura ya Mungu, imekuwa ama ya fisi, ama ya mbwa, ama ya ng'ombe, ama ya nyoka, ama ya simba, ama ya panya. Watu wakawa wameharibika. Hayo maandiko niliyokuonyesha ukiyaona ndivyo hivyo. Sasa Yesu alishuka kutoka juu ili aje awe chakula, mkate, ili amlae awe na uzima wa milele. Can you say amen? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa Bethlehem wakati wazazi wake walikuwa ni watu wa Nazareth. Inasemekana ni zaidi ya maili 70 kutoka Nazareti kwenda Bethlehem. Mungu akatengeneza namna wazazi waende Bethlehem ili mtoto azaliwe Bethlehem, kutimiliza unabii wa Mika sura ya 5 na mstari wa 2. This teaches me not to stress myself. Hii kufundisha hata wewe usijitaabishe sana, usihamanike katika kutimilika kwa mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yako. Yeye analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Litatimia at the right time. Hakuna neno lake litakaloanguka. Lakini nafasi yako wewe ni kuliamini tu na kutarajia. That is your responsibility. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo huwa wanatumika hata wasiomjua. Huwa wanatumika hata wale wanaomtumikia shetani. Hata shetani mwenyewe kuna wakati anatumika kutimiliza mapenzi na makusudi ya Mungu. Kuna wakati miradi ya shetani hutimiliza mradi wa Mungu. He becomes the servant of God unknowingly. He becomes God's servant unknowingly. Kwa sababu aliyemweka Yesu Kristo msalabani ilikuwa ni engineering ya Ibilisi, lakini hakujua anatekeleza mradi wa Mungu. Jambo alilodhani ni kwa faida yake, ghafla likawa ni kwa hatari na kuharibikiwa kwa ufalme wake. That is God's wisdom. Can you say amen, somebody? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe relax. Don't stress yourself. Mpango wa Mungu maishani mwako utatimia, notwithstanding negative circumstances, notwithstanding all things you think may be the reason for it not to happen. It will come to pass by his own power. Hallelujah. Itatimia tu. Usiwe na wasiwasi. Itatimia tu kwa hekima yake na uwezo wake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linasema katika nchi ile ile, yani Bethlehem, walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. You know, God reveals himself kwa watu ambao wako alert, watu ambao wana tarajio fulani, watu ambao hawajajikatia tamaa, wanalo taraja fulani kwa Mungu, watu ambao wakati wengine wanalala wao wanakuwa macho, wakati wengine wanakata tamaa bado wanakuwa na tumaini. Kunawezekana nuru ya usaidizi kutoka katika mkono wa Mungu itatokea. Sijajua ni wapi, sijajua ni lini, lakini nuru ya usaidizi wa Mungu itatokea somewhere, somehow. I may not know, but I know he is too good to ignore me. He will appear surely. Hallelujah. Yeye ni mwema mno, hata niacha. Najua atatokea kunisaidia. Sijui namna gani, sijui ni lini, sijui ni wapi, ila mimi natarajia. Biblia inasema Simoni nabii alikuwa na taraja hilo. Kwa hiyo hata Yesu alipotokea alijulishwa, huyo mliyekuwa mnamgoja tayari yupo. Binti Fanueli alijulishwa, maana alikuwa na taraja lile la Israel. Lakini watu waliokuwa kwenye madhabahu ya hekalu la Israel, makuhani na wale waliokuwa wanakwenda kuabudu kila siku, Mafarisayo na wale waliokuwa wanatunza maandiko yasipotee, wanaitwa waandishi. Wote hao walipaswa wajue, lakini hawakujua kwa sababu walidhani wamefika. Na huu ndio mtego wa watu waliookoka dunia ya sasa, mtego wa watu wanaonena kwa lugha dunia ya sasa, mtego kwa wale wanaoponya, wanaotoa mapepo, wanadhani wamefika. Unaweza ukadhani umefika kwa sababu umeanza kutumika na Mungu, kwa sababu umeanza kuona vipawa vinafanya, kwa sababu umeanza kuona kwamba na wewe unaweza ukaingia kwenye ulimwengu wa roho ukapokea kitu. Unaweza ukadhani umefika. Sasa hiyo ndio inayotengeneza ceiling. You will never progress further. Kila siku jishushe, kila siku jiweke katika hali ya kuwa na kiu ya njaa, maana heri wenye kiu, heri wenye njaa ya haki, hao watashibishwa. Oh yes, kwa sababu yeye ni mkate, aulaye ni yule aliye na njaa tu. Yeye ni kinywaji halisi, anywaye ni yule mwenye kiu tu. Imeagizwa mkayateke maji ya wokovu kwenye mto wake. Uko mto unaotiririka kutoka katika uwepo wa Mungu daily. Ni kazi yako wewe kwa imani kuchota. Yanaitwa maji ya wokovu and satisfy your life. Praise the Lord. Punga mkono wako kama unanielewa. Tupo katika tafakari ya kuzaliwa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe mambo machache, tumshukuru Mungu na tutaendelea ibada nyingine. Neno la Mungu linasema akatokea malaika, tena ametajwa hapa malaika wa Bwana, akawatokea ghafla. Huyu namna ilivyokaa hapa inatupa kujua ndiye malaika yule yule aliyemtokea Mariamu, the Archangel Gabriel. Ndiye aliyekuja kuambia Nilitumwa, binti bikira atatunga mimba naye atazaa mtoto, na hilo nililokuwa nimetumwa limeshatimia. Nataka kuja kuambia ninyi mlio na taraja, ninyi mlio na hali ya alertness katika roho zenu juu ya ujio wa Masihi, nimetumwa. Alivyomaliza tu malaika, kwa sababu walikuwa wengi, Biblia imesema waliitwa jeshi. Jeshi kutoka mbinguni likashuka, wakaanza kumsifu Mungu. Anasema katika mstari wa 13, mara walikuwako pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. This was a special attention from heaven to what has happened. Ilikuwa ni procession, ulikuwa ni msafara, kwa sababu ndio dakika na masaa yale yale Yesu amezaliwa, malaika wa Bwana akaja. Ni kama mnaambiwa ni ving'ora vya ujio wa Mungu duniani. Na malaika wakaimba, wakasifu, kuondoa kuchanganyikiwa kokote ambako Mariamu anaona, ambako Yusufu anaona, na ambako na watu wengine wanaona. Tunaambiwa huyu ni Masihi, mbona amezaliwa katika hali ya dhalili mno, hali ya uduni sana. Angezaliwa basi ikulu, angezaliwa basi jumba la kifahari, angezaliwa basi kwenye nyumba ya watu wenye nguvu. Mara nyingi, be careful, Mungu hufanya kwa njia tusizojua. Haanzi with grandeur, anaanza with the best things. Anaanza na vitu vinavyodharauliwa, lakini mwisho ni mkuu. Ndio maana amesema usidharau mwanzo mdogo. Hizo ndio njia za Mungu. Lisikie hili neno. Ukiona jambo dogo limefanyika maishani mwako, uwe na uhakika jambo kubwa litafanyika, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yake huanza kidogo kidogo, lakini baadaye utayaona yakiwa makubwa. Hata kwenye nchi isiyo na mvua kwa miaka 3.5, wingu lililokusudiwa kuleta mvua iliyoleta mpaka na mafuriko kalikuwa ni kawingu kadogo, mkono msaizi ya mkono wa mwanadamu. Huwezi ukashangaa, huwezi ukaelewa njia za Mungu. Sasa mara zote usiwe unajikatia tamaa unapoona kwamba labda unavyotarajia wewe haijawa. Something great is about to happen. Kabisa natabiri juu ya maisha yako. I can prophesy something great is about to happen. In as much as you have seen a small thing, that is an indication the hand of the Lord is upon you. Umeona jambo dogo tu maishani mwako, huo ni uthibitisho kuna jambo kubwa linakuja. Bwana anatenda, kwa maana hizo ndio njia zake. Hebu sema amina. Jiwekee mkono, sema Mungu ameniona. Kwenye hayo nayo yangoja muda mrefu, Mungu ameniona. Yes. Sikia, watu wengi hamuelewi kwa nini malaika alisema maneno haya. Ngoja niyasome vizuri. Niliyasoma nikayaeleza kidogo Lakini kwa sababu hukuwepo na roho yangu inawekewa uzito wa kuyasema tena, hebu tusome pamoja. Mstari wa 10 anasema, malaika akawaambia msiogope. Kama alivyomwambia Mariamu, usiogope, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu. Siwaletei habari ya hukumu, siwaletei habari ya laana, siwaletei habari ya your demise. Ninawaletea habari njema, tena ni habari ya furaha kuu. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile hata sasa wale wasiompokea huyu anayeitwa Yesu Kristo Mwokozi na Bwana huwa hawako katika furaha. Regardless, some may be millionaires, hawako katika furaha. Regardless, some may be married to great men and great women, lakini hawana furaha. Some may be in big offices like presidential or royalty, lakini hawana furaha. Dunia hii kama ilivyo, furaha yake haitokani na dhahabu ulionayo, haitokani na fedha ulioshikilia, haitokani na mtu aliye karibu na wewe, haitokani na chochote, kwa sababu mwanadamu ulitoka kwa Mungu. Ushirika wako na Mungu ndio unaoleta mambo haya mawili. Cha kwanza, utoshelevu. Huo utoshelevu watoka kwa Mungu. Pili, hiyo amani ambayo ndiyo ina function ya kuleta furaha inatoka kwa Mungu mwenyewe. Unapokuwa na ushirika naye, ndipo hata kama ni mume atakuwa na maana, ndipo hata kama ni mke atakuwa na maana, ndipo hata kama ni dhahabu na fedha itakuwa na maana, ndipo hata cheo kitakuwa na maana. Unamhitaji Mungu. Sasa dunia kwa mujibu wa Isaya sura ya 8 na Ufunuo sura ya 2, Biblia inasema shetani alikuwepo duniani. Nianze kwanza na Isaya sura ya 8. Kwa namna ya mfano, unabii huwa unatolewa una maana zaidi ya tatu. Unabii uliotolewa na Isaya kwa Waisraeli katika sura ya 8 ya kitabu cha Isaya ulikuwa yanatabiriwa matukio yatakayofanywa na mfalme wa Ashuru juu ya taifa la Israeli lilokuwa limetenda dhambi, na wakawa wanaonywa, hata kama mnaenda kutafuta msaada wa taifa lingine, mwe na uhakika tu mtapata matatizo. Wakasema wengine tukatafuta msaada mpaka kwa waganga. Ukiona mstari wa 18 na wa 19, akawaambia bado hakutakuwa na asubuhi. Kwa hiyo hawakupata msaada kwa wenzao, hawakupata msaada kwa mapepo na majini, na hata wakaanza kuangalia juu, maana wote wengi wao walikuwa wamemwacha hata huyo Mungu mwenyewe, walikuwa wamerudi kwenye miungu mingine. Mmoja wapo aliitwa Baali, mwingine aliitwa Ashtoreth, mwingine aliitwa Milkom, mwingine aliitwa Moleki. Waisraeli walikuwa na miungu mingi waliokuwa wameanza kuiadopt kutoka kwa mataifa waliokuwa karibu nao. Wakaiangalia hiyo miungu, haikuwasaidia. Wakawaangalia wafalme wao, nao hawakuwasaidia. Biblia inasema giza na njaa vikawa vimeachiliwa kwao. Lakini ukisoma sura ya 9 unaona a ray of hope, unaona mwangaza wa tumaini. Watu hawa wanaambiwa, mlio katika giza nuru itatokea, mlio katika uvuli wa mauti Nuru itatokea. Wanaanza kuambiwa, na ninyi mliokuwa mnapigwa, mnateswa, ile fimbo iliyokuwa inawapiga imevunjwa, na silaha za yule aliyekuwa anawaonea zimechoma moto. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa. Hayo nimeyasema ni sura ya 9 mstari wa 1 mpaka wa 5. Lakini ikasema moja kwa moja katika mstari wa 6. Yote hayo yaliyosema mstari wa 1 mpaka wa 5 yanakuwa na yatakuwa halisi only because kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Mmepewa mtoto mwanamume. Haleluya! Huyo mtoto mwanamume ni kwa lengo la kuliondoa giza maishani mwenu. Huyo mtoto mwanamume ni kwa ajili ya kuvunja fimbo iliyokuwa inawapiga. Huyo mtoto mwanamume mmepewa ili silaha zilizotumika kuwaonea, kuwanyanyasa, kuwaletea mauti, kuwaletea laana na mateso ziteketee kwa moto. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ukisoma mstari wa 12 unaambiwa ole wa nchi, ole wa bahari, kwa sababu yule joka, Ibilisi na shetani ametupwa kwenu, na ana hasira na ghadhabu nyingi, tena anaona ana muda mchache. Kwa hiyo dunia ililetewa shetani. Wanazuoni wanasema hata kabla Adamu hajakuwako, na yeye ametaja kabisa kwenye Ufunuo ya kwamba ndiye aupotoshaye. Kwa mujibu wa Biblia hii ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili hii inaitwa Neno. Tafsiri hii imetumia neno aupotoshaye ulimwengu. Biblia hii nyingine tunayoitumia SUV imesema audanganyaye. Amekuja. No wonder alimdanganya. No wonder alimpotosha Eva. Na katika uvuvio ule ule Eva akaweza kumshawishi mmewe, wakawa katika anguko. Na Yesu alivyokuja katika Ufunuo wa Yohana sura ya 10 anamtaja shetani ni mwizi na mnyang'anyi. Kwa hiyo alikuja duniani ili aibe na anyang'anye. Kwa hiyo yale ambayo Adamu alipewa, shetani alikuja kuharibu. Shetani alikuja kuiba. Shetani alikuja kuua. Ni adui wa Mungu, ni adui wa yeyote anayependwa na Mungu. Huyo ibilisi, huyo joka, huyo shetani. Ndivyo tunavyoona katika maandiko. Na tayari akawa ameshaharibu. Adamu tayari akawa kwenye tatizo, lakini mbingu zinatangaza amezaliwa. Haleluya! Ni tangazo la kwamba somebody from heaven has come. Amekuja kwa ajili ya your predicament. Amekuja kwa ajili ya your nakosa hata maneno mazuri. Kwa ajili ya hiyo hali mbaya mlio nayo amekuja. Kuzaliwa kwake ni yeye kutokea mbinguni aje duniani kwa uhalali. Lakini amekuja kushughulika na huyo anayeharibu. Amekuja kushughulika na huyo anayeua. Amekuja kushughulika na huyo anayewaibia.
Kwa hiyo neno ole lilitangulia kusema, hata kama tunaona ni kwenye kitabu cha Ufunuo, lakini lilitanguliwa kusemwa kwa walio duniani na walio baharini. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini Yesu amekuja kupitia kuzaliwa na mwanamke bikira. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Maana ataitwa Yesu pia, atakayewaokoa wanadamu kutoka katika dhambi zao. Huyu Yesu amezaliwa, lilitakiwa litangazwe kama ilivyotangazwa kwamba ole kwa wanadamu, lakini sasa ni habari ya furaha kuu. Mlikuwa hatarini, lakini sasa ameshatuma Mwokozi atakayewaokoa kutoka kwenye mkono wa Ibilisi, atakayewaokoa kutoka kwenye kile alichosababisha Ibilisi, dhambi na madhara ya dhambi na nguvu ya kukufanya uende kwenye dhambi. Yesu Kristo amekuja kuiondoa na anatajwa ni Mwokozi. Kabla ya kusoma mstari wa 11, nataka tusome mstari wa 14. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani. Hili neno linabatili neno la Ufunuo 12:12. Ole duniani, ole baharini. Bahari na dunia is the same thing. Linabatilisha hilo neno. Sasa kutakuwa na amani. Uelewe, wakati maneno haya yanazungumzwa, yalizungumzwa katika connotation ya Agano la Kale. Neno amani tafsiri yake halisi ni wokovu, na wokovu ni pamoja na uponyaji. Wokovu ni pamoja na wewe kutolewa kwenye uhitaji unaodhalilisha. Unajua kuwa mhitaji mpaka unashindwa kulipa kodi, mhitaji mpaka unashindwa kuwapa watoto wako chakula, mhitaji mpaka unashindwa kumpa nguo mkeo. Elewa ni kazi ya Ibilisi. Sasa wokovu ni kuja kukutoa kwenye hayo. Hebu sema amen. Umekuja kuokolewa. Kuna watu hatuna amani. Fanya chochote, sina amani. Ndio maana kila saa naweza kuwa nimejaa sumu ya nyoka. Kila tunavyoongea nitakwambia mambo yatakayoharibu moyo wako, maana nina shida katika nafsi yangu. Namhitaji Mwokozi. Ndio maana mwingine hata ungemuoa usingeweza kukaa naye. Mwingine hata ungeolewa naye usingeweza kukaa naye, maana moyo wake umejaa sumu ya nyoka. Kila analoliongea ni mauti. Kila analoliongea ni lawama na mateso na shida. Hawezi kuzungumza kitakachofanya moyo wako angalau angalau. Anahitaji Mwokozi. Punga mkono wako, sema amen. Walio maofisini wanaelewa. Kuna mtu mwingine yani unasema bora asingekuwa kwenye ofisi yetu hii, kwa sababu yani mnaweza mkajikuta kazi mngemaliza siku mbili mnaimaliza wiki, kwa sababu ya maneno anayoyasema. Anawavunja moyo, anavunja morali, anafanya muone kama vile hapo mlipo hakuna maana. Mtu wa jinsi hiyo anahitaji Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana anenayo mtu hutoka katika yale ya ujazayo moyo wake. Unadhani yanayojaza moyo wa mtu ni maneno? Is spirits. Ni roho mbalimbali zinazojaza moyo wa mtu ndio zinazosababisha maneno unayoyasema. Kama unasema kila saa maneno ya kutamani wengine waharibikiwe, basi umejaa nyoka. Kama unasema maneno ya tamaa, maana yake wewe umejaa mbwa, labda ni fisi. Kama unapenda kuonea na maneno yako ni ya kutaka maonezi ya wengine, labda moyo wako umejaa simba. Maana simba ndio mwenezi, anakula kwa kuonea wengine. Unga mkono wako, hebu sema amen. Yesu akazaliwa, ikatangazwa, huyu mnayemuona amezaliwa ni kwa ajili ya hiyo giza, ni kwa ajili ya hiyo mauti iliyokuwepo tayari duniani kwa sababu ya huyo Ibilisi. Kwa hiyo kama ambavyo amekuja entity inayowakilisha uharibifu, sasa imekuja entity inayowakilisha uzima. Ni huyu Yesu atawaokoa kutoka kwa dhambi, atawaokoa kutoka kwa nguvu inayowafanya mtende dhambi wakati hamtaki, atawaokoa kutoka kwenye madhila, matokeo ya dhambi yenyewe, atawaokoa huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo malaika wakasema atukuzwe aliye juu, kwa maana sasa kuna amani duniani, kuna wokovu katika dunia. Ile ole haitakuwa na nguvu tena, maana amedhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Amedhihirishwa apate kuziondoa dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8b. Amedhihirishwa apate kuziondoa dhambi. Amedhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Hivi mnanielewa? Mbona you are not excited? Sema amen. Hallelujah. I don't care. Ni kazi gani Ibilisi amefanya maishani mwako? Ni utasa, ni ugonjwa usiopona, ni kansa, ni HIV, ni nini? Ameleta tatizo la kuharibu ndoa yako, ameleta tatizo la kuharibu maisha yako na uchumi wako. Kaleta jambo gani katika maisha yako? Umeambiwa nini na daktari wako? Elewa, hizo ni kazi za Ibilisi. Lakini Yesu wa Nazareti alidhihirishwa apate kuzivunja kazi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna siku katika mwaka ya kufanya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Wengine wanasema oh, hakuzaliwa tarehe 25. We are not celebrating the day. We are celebrating the fact that he was born. Hallelujah. Hallelujah. Usijisikie hatia yoyote. Oh, hakuzaliwa tarehe 25. Sijui alizaliwa tarehe 25, alizaliwa tarehe 2, alizaliwa mwezi wa 7, alizaliwa Januari. I don't care. What I know, he was born. I'm celebrating his birth. He was born to redeem me from sin. He was born to rescue me from the hands of the devil. That's why I celebrate. You say amen, somebody. Hallelujah. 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 Mimi hapa mnayeniona, wazazi wangu si mnawafahamu. Kwa sababu ya mazingira hayo, Tarehe za kuzaliwa kwangu hazikuwekwa kumbukumbu. Kwa hiyo sijui tarehe nilizaliwa lini, ila mwaka nikajua. Sasa kwa sababu hiyo si nilizaliwa, na kwa sababu nilizaliwa nimechagua siku moja kwa mwaka ninayo celebrate kuzaliwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napo celebrate siku yangu ya kuzaliwa, si venerate hiyo siku, ila namshukuru Mungu aliyenifanya niweko. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not giving glory to the day, ila sisi tunafurahi kuzaliwa kwake. Siku aliyozaliwa mbingu zinajua, lakini kwa taarifa yako uelewe, it was predetermined in the counsels of the eternal God. In eternity Jesus will be born. Ilikusudiwa toka mwanzo katika mashauri ya Mungu atazaliwa. Kuzaliwa kwake kutakuwa kupitia bikira, na hiyo bikira sio maalum sana, yeyote angelitumika, maana mabikira Israeli hawakuwa in shortage. Kwa usimpe nafasi kubwa sana Mariamu kwenye maisha yako. It's just the same servant as any other. She was used by God, but she was not anyhow special. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hii ni ibada ya kwanza, wanahubiri Kiingereza. Kwani nilijiandaa Kiingereza? Usijisikie vibaya, lakini naamini unaelewa. Haleluya. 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 Kwa hiyo ilikusudiwa, lakini Wagalatia 4:4 inasema wakati ulipowadia, wakati ulipotimilika, in the fullness of time, Yesu akazaliwa. Biblia inasema alidhihirishwa. Maana yake Mungu asiyeonekana akafanywa anayeonekana. Neno ambaye ni invisible akafanyika mwanadamu, tukamwona utukufu wake kama wa mwana aliye juu. Hebu sema amina. Yohana anasema tukalishika hilo neno, tukaliona kwa macho yetu hilo neno ambayo hapo mwanzo alikuwa na Mungu, ambaye hapo mwanzo ni Mungu, ambaye pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Yeye mwenyewe ni Mungu. Ndio maana malaika anasema huyo mnayemwona ni Mwokozi, lakini ni Kristo, lakini ni Bwana. Kwa lugha ya Agano la Kale, Bwana maana yake Yehova, maana yake Mungu. Haleluya! Mnamuona mtoto lakini ni mfalme. Ndio maana anaitwa Masihi. Neno Masihi lilikuwa kwa ajili ya wafalme walipakwa mafuta kuongoza Israeli, kuwaokoa na maadui zao. Ndio maana anaitwa Masihi. Hakuitwa Masihi alipobatizwa na Yohana, hakuitwa Masihi alipokufa msalabani, maana kabla dunia haijawekwa alishajitoa kuwa Mwokozi. Yes. Kabla dunia haijawekwa tayari alishakufa kwa ajili ya dunia. In the counsels of eternity. Yeye ni Mwokozi. Mtu mmoja akatunga wimbo akasema, watoto hukua wakawa wafalme, watoto hukua wakawa watu fulani, lakini leo ni ajabu, mfalme amekuwa katoto, Mungu amekuwa katoto, mtu mkuu amekuwa vulnerable, a baby in a manger.
According to medical science, hapo alipolala, he could even contract diseases. It's full of bacteria. It's full of fungus. It's full of germs that can affect him to become sick. Lakini huyu Yesu wa Nazareti amewekwa mahali hapo pa mauti. Amewekwa mahali hapo ambapo angeweza kupata magonjwa. Ni kuwakilisha maisha ya mwanadamu yalivyo. Ndiyo maana amezaliwa katika umaskini, kwa sababu mwanadamu ni maskini kwa sababu ya dhambi. Yeye ni Mwokozi. Sikieni, kutangazwa kwa Yesu kuzaliwa ni utangazo la kwamba ametokea Mungu duniani atakayewatoa katika madhila mlionayo. Kwa hiyo furahini na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno ole limefutwa. Ile giza hamtaiona tena. Ile fimbo piga hamtaiona tena. Maana zote zimemezwa kwa ile fimbo ya Musa. Musa ni mfano wa Kristo. Vimemezwa vyote. Iwe ni uchawi umemezwa, iwe ni mauti ya namna gani imemezwa, iwe ni laana ya jini makata imemezwa, iwe ni laana ya namna gani imemezwa, iwe ni laana ya ndugu yenu asiyewapenda, aliyesema usiolewe, aliyesema usiwe na mali, imemezwa. Aliyesema usione kesho, imemezwa kwa jina la Yesu. Ninaona mtu katikati yetu ambaye mwaka huu umekuwa ni wa machozi, lakini nasema mwaka huu unauona mwaka ujao, lakini mwaka ujao utakuwa furaha, mwaka ujao utakuwa kicheko. Why? Jesus the Messiah is born for you. Biblia inasema walipomwona Yesu wa Nazareti walisema macho yangu yamemwona Mwokozi. Unapokuwa na Yesu unao wokovu. Yesu anaitwa wokovu. Tunampokea vipi? Kwa neno la imani. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu simama hapo nikutolea mfano. Geuka hivi, geuka hivi. Unamwona huyo? Tunachozungumza ni kama hivi. Huyu alikuwa mlevi. Samahani, tutatolea mfano, lakini ni kweli. Sio tu ulevi, alivuta mpaka bangi, alifanya kila aina ya mambo, lakini kuelewa Mwokozi ni nani, muone sasa. Ameokolewa, amekuwa chombo chema. Kama angeliendelea na mambo hayo leo pengine asingelikuwepo, lakini sasa ni mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni mbunge in the making kwa sababu ya neema ya Bwana. Sema amina, wewe ni mbunge in the making. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukarudi. Hivyo ndivyo Yesu anavyofanya. Akija kwenye maisha yako, anakuokoa kutoka kwenye nguvu ya dhambi. Usidhani kuacha bangi ni mchezo. Usidhani kuacha pombe ni rahisi. Usidhani kuacha, kwa mfano hao wanaokuwa wanakula madawa, usidhani ni rahisi. Anatengeneza uraibu mgumu mno. Hata kuacha ukahaba sio rahisi, kwa maana ile dopamine, homoni inayoachiliwa wakati watu wanafanya mapenzi, huwatengenezea watu uraibu. Kila saa mtu anakuwa anatamani akutane na kitu kile kile, akutane na kitu kile kile, akutane na kitu kile kile. Ndio maana anakuwa malaya, amekuwa mraibu. Umalaya unatokana na homoni aliyoizoea itokee tena, hali fulani iwe naye. Unapoona mtu ametoka huko, ni kwa sababu ya Yesu wa Nazareti.
Ni kwa sababu ya Yesu wa Nazareti. Tunampokea Yesu anakuweko mioyoni mwetu kwa neno la imani. Akiweko mioyoni mwetu Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwokozi akiweko mioyoni mwetu, Mwokozi wa ulimwengu, huyo anasababisha huo wokovu, anasababisha huo uponyaji, anasababisha hayo yote aliyoyasema kwa ajili yetu. Unaweza ukasema amen. Kwa hiyo Musa alipokuwa anawaambia wana wa Israeli, aliwaambia simameni tu mkauone wokovu. Kwa hiyo na wewe unapoona kinachofuata maisha yako, Biblia inasema simama tu ukauone wokovu. Nabii wa Bwana kwa watu wa Israeli chini ya uongozi wa Yehoshafat, kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17, akawaambia msiogope, simameni tu, hamtapigana, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Sasa unapoambiwa tumepima damu yako ina HIV, tumepima damu yako ina hepatitis B, tumepima hautazaa, tumepima sijui vipi, tumepima ubongo wako sasa umeanza kusinyaa, simama. Maana yake uwe serious kwenye huo uhalisi ya kwamba unaye Yesu ambaye yeye ndiye wokovu, ambaye yeye ndiye uponyaji, ambaye ndiye afya yako, ambaye ndiye amani yako. Hata kama kuna hatari ya kuachika, simama ukauone wokovu wako. Simama ukauone wokovu wako. Yeye ni Bwana aletaye wokovu katika maisha ya mwanadamu. Kauone wokovu, usilione jeneza. Uone wokovu, usione kuachika. Uone wokovu, usione kufukuzwa. Uone wokovu, usione kulala kitandani ukiwa huwezi. Uone wokovu, na huo wokovu uko pamoja nao. Huo wokovu uko pamoja nao. You have that salvation. You have him. Jamani, wokovu sio tukio. Wokovu sio sensation fulani. Wokovu is a person and his name is Jesus. Hallelujah. Yeye ni mtu halisi. He is a person who comes to indwell your life. He indwells your life. He comes to habitate, to inhabit your being. Yeye anakuwa na wewe kama ambavyo hema la kukutania Mungu alikuwa anaonekana, anakuja katika maisha yao. Wewe mwili wako unakuwa hema, unakuwa hema la kukutania. Mungu anakaa na wewe. Tuliona neno ambaye ni neno, ambaye ni Mungu, aliyekuwa na Mungu, ambaye alifanya vilivyoumbwa, akaja akakaa kwetu. Hapo katikati, kabla ya kukaa kwetu, ni Mariamu bikira aliyetunga mimba kwa uweza wa Mungu, ndipo Yesu akazaliwa. Na malaika hapa anataja moja kwa moja. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Anasema huyo ni Mwokozi aliyezaliwa, mtakayemkuta kwenye hori ya kulia ng'ombe. Huyo ni Mwokozi ambaye wanadamu wakimla watatoka kwenye hali yao ya kuwa mbwa, kwenye hali yao ya kuwa nyoka, kwenye hali yao ya kuwa wanyama, watarudi kwenye utukufu walioumbwa nao. Wameumbwa kuwa na mfano na sura ya Mungu. Wataupokea hiyo hali walioipoteza kupitia kumla, kupitia kuwa naye, kupitia kuruhusu huyo Yesu akae ndani ya maisha yao. Haleluya! Akishakaa ndani ya maisha yao, watu hao watabadilishwa. They shall be transformed into being, watabadilishwa wawe maskani ya Mungu. Punga mkono wako, sema amen. Nilishakwambia usifanye hivi, maana hiyo ni kuagana. Fanya hivi. Haleluya, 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 haleluya. Lakini sikia, Yesu angelikuwa mwokozi tu, tungeweza kuonewa, lakini Yesu ni Kristo. Maana ya Kristo ni mfalme aliyepakwa mafuta, tena wa kabila la Yuda, wa uzao wa Daudi, yule ambaye kila alikokwenda alishinda. He had conquest wherever he went. He was an anointed of God in the type of Jesus Christ. Sasa wa namna ile amezaliwa, malaika anatangaza Mwokozi amezaliwa. Can you say amen? Huyo ni Mwokozi, lakini malaika anasema ni Kristo. Huyo Mwokozi ni Kristo, ni mpakwa mafuta atakayekuwepo kuwaokoa Israeli na yeyote anayewaonea, atakayekuwepo kuwapa Israeli haki ambayo wasingelikuwa nayo. He is anointed. Lakini sio hivyo tu, yeye ni Bwana, kwa maana ya kwamba yeye ni Mungu who reigns and rules not only the earth, not only the heaven, but the whole universe. He is the Lord of all. Kwa maana hiyo, akikuokoa, wokovu wako uko intact, uko secure, uko salama. Uwe na uhakika wa wokovu wako. Aliyekuokoa ni Bwana, aliyekuokoa ni Masihi. Haleluya, haleluya. Anaitwa Jehova Jehoshua Messiah. Hilo ndilo jina lake. He is the anointed, Jehovah's Savior. Our Savior is not only our Savior, he is the anointed. It's not only the anointed, he is the Lord. He the Lord ni katika lugha ile ile ya Agano la Kale, ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokumbuka kuzaliwa kwake, tunakumbuka ujio wa Mungu katika siku aliona yeye inafaa kuingilia kati, to intervene into the affairs of men, to intervene into their predicament, to take them out of the hand of the enemy, to take them out of the hand of sin, to take them out of the power of the devil, to set them free from the power of sin. Hebu sema amina. Kwa hiyo tunakumbuka hiyo. Mtu asikupe shida kwamba oh, hatujui kama alizaliwa siku ya tarehe 25. To hell with that. Sisi tunazungumza habari kwamba alizaliwa. Haleluya. Yeye alizaliwa. Alizaliwa. Hicho ndicho tunachosema. Amezaliwa tupate Mwokozi. Haleluya. Sasa anasema malaika, nizungumze sasa hayo maneno na nitakuwa ninamalizia. Katika kitabu cha Luka Sura ya 2 mstari wa 12. Huyu ni malaika. Watu wengi wanakubaliana kwamba alikuwa Gabrieli. Neno la Mungu linasema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu. Amezaliwa kwa ajili yetu. Huyu amezaliwa kwa ajili yetu. Amezaliwa. Hao wanaosema yenu yuko pia mmoja mmoja. Kwa hiyo unaweza ukasema amezaliwa kwa ajili yangu. Hebu sema amezaliwa kwa ajili yangu. Ehe. Mwokozi ndiye Kristo. Hili neno linatuletea mwangwi wa Isaya sura ya 9. Nimeshazungumza tayari, lakini tusome hicho kingine ambacho sikuwa nimekisema. Sura ya 9 mstari, sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa. Ndiyo maana waliompokea. Kupewa zawadi is another thing. Kuipokea is another thing. Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Haleluya. Kwa hiyo tumepewa, ni kwa ajili yetu amezaliwa. Halafu ni habari njema za furaha kuu kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya kabila fulani, kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya watu wa rangi fulani, kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Kwa ajili yetu amezaliwa. Kwa hiyo ni kwa ajili yako. Na kama ni kwa ajili yako amezaliwa, na kuna siku ulimwamini akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kama upo leo hujawahi kufanya hivyo, ufanye hivyo. Yeye akiwa maishani mwako ni wokovu. Na huo wokovu maana yake ni amani. Huo wokovu maana yake ni uzima wa rohoni na mwilini. Huo wokovu maana yake ni upaji, provision to every need. Huo wokovu ni ushindi dhidi ya vyote ambavyo vingekuja kinyume na kusudi la Mungu katika maisha yako. Huo wokovu maana yake ni uwepo wa Mungu katika maisha yako. Siku zote uwe unajua niko na Yesu ambaye ni wokovu. Jambo lolote likitokea, simama katika ukweli huo. Baada ya kusimama katika ukweli huo, yeye atasimama na kuambia upepo tulia, na kuiambia bahari nyamaza. Utakuwa katika wokovu. Yesu aliwakemea wanafunzi, kwa nini mmekuwa hamna imani? Kusimama ni kuamini tu. Na kweli walivyosimama waliona bahari ya Shamu. Unaona bahari ya Shamu iligawanyika kwa sababu ya kusimama katika kuamini kila ambacho Mungu amesema atafanya. Haleluya. Punga mkono wako. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi upate maombi ya mchungaji Catherine. Na mwana Josephine Kihoza yupo katikati yetu. Simama, punga mkono. Na
Amen. Tusimame. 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 Fungua kinywa chako umshukuru Mungu. Kwa ajili yetu amezaliwa Mwokozi Kristo Bwana. Ikiwa umesikia sauti ya Mungu imenena na maisha yako, basi fungua kinywa chako umshukuru Mungu. Shukuru kwa ajili ya neno ambalo umelisikia katika asubuhi ya leo.
Shukuru kwa ajili ya sauti ya Mungu ambayo imenena katikati yetu. Nisikie watu ambao wamefungua vinywa vyao na wanamshukuru Mungu, yeye ambaye hulituma neno lake ili kwamba tupate kupona. Yeye ambaye ulituma neno lake ili litutoe kwenye maangamizi. Fungua kinywa chako umshukuru Mungu. Rakantari basaka, hondari basaka, rakantari bakuriaba, randori bakuriaba, rakantari basika, hondari basaka, randori bakuriaba saka, randori bakuriaba. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Shukuru kwa ajili ya neno lake, shukuru kwa ajili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa kwetu. Yeye ni Mwokozi kwetu, yeye ni Bwana kwetu, yeye ni Masihi. Rakantari basika, randori basika. Kuzaliwa kwake ni habari njema, kuzaliwa kwake ni habari njema, ni habari njema ya furaha kubwa. Randori basika, maadamu Yesu amezaliwa na yuko ndani ya maisha yetu na yuko ndani yako, yeye ambaye ni Bwana, yeye ambaye ni Mwokozi, yeye ambaye alipotokea mahali palipokuwa na giza pakawa nuru, yeye ambaye alipotokea alivunja nira, yeye ambaye alipotokea alivunja ile fimbo. Rakantari bashika, randori bashika. Hata kama umekuja katika asubuhi ya leo una changamoto yoyote, kuna shida yoyote, iwe kazini kwako, iwe nyumbani kwako, iwe kwenye biashara zako, iwe shida ya kiafya, elewa ya kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yetu ili akomeshe mateso, ili akomeshe maonezi, ili avunje nira. Yuko ndani yako huyo Yesu, yuko ndani yako. Randoria basaka, ondaria basika, rakataria bakuriaba, rendoria bakuriaba, rakatariaba, rakatariaba, ondaria basaka, randoria bakuriaba, rakataria basika, randoria basika. Watu wale waliotembea gizani waliona nuru, watu wale waliokuwa katika shida, waliokuwa katika njaa wakapata faraja, kwa maana amezaliwa yeye Baba wa milele, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, anaitwa Yesu. Rakataria basika, kuzaliwa kwake ni ujio wa Mungu duniani. Rakatariaba. Baba ninasema asante, Baba ninasema asante, Baba ninasema asante. Rakataria bakuriaba, randoria basaka, ondaria bakuriaba, rekataraba, rakatariaba. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Mtu wa Mungu yuko ndani yako huyo Yesu ambaye amezaliwa, yuko ndani yako yeye Mwokozi wa ulimwengu, yuko ndani yako yeye ambaye ni Bwana, yuko ndani yako. Randoria bakuriaba, rakataria basika, randoria basika. Nyosha mikono yako miwili juu. Rekataria bakuriaba, rendoriaba, randoria basika, rakataria basika. Nataka utafakari ya kwamba huyo Mwokozi ambaye amezaliwa kwa ajili yetu, ambaye ni Mungu mwenye nguvu, ambaye ni Baba wa milele, ambaye ni mshauri wa ajabu, yuko ndani yako. Yeye amekuja duniani ili aikomeshe dhambi na akomeshe madhara yote ya dhambi. Rakatariaba, rakatariaba, rekamaraba, rendoriabasika. Nami nataka kutangaza, nataka nitangaze ya kwamba Mwokozi amezaliwa, yeye ambaye ni ukomo wa dhambi, yeye ambaye ni ukomo wa mateso, yeye ambaye ni ukomo wa magonjwa, yeye ambaye ni ukomo wa laana. Ameharibu kazi za yule mwovu ibilisi shetani. Randoriabasika. Nyosha mikono yako miwili juu. Randoriabakuriaba, randoriabasika. Umekuja katika asubuhi ya leo, una changamoto gani? Una changamoto gani? Inawezekana una changamoto ya kiafya ya kabisa, haijalishi umeombewa mara ngapi. Inawezekana una changamoto kazini kwako. Inawezekana unahitaji lolote. Nataka nikwambie, kwa ajili yetu amezaliwa. Sema, kwa ajili yetu amezaliwa. Sema kwa imani, kwa ajili yetu amezaliwa.